Hapa hamjambo? Habari za Kivukoni? Nzuri. Madarasa haya mnayaonaje? Mazuri. Nani amefurahi sana aongee kwa niaba ya wenzake, anasema anamwambia nini Rais Samia Suluhu Hassan kuhusu madarasa haya?
Tunamwahidi tutafaulu vizuri mitihani yetu.
Mimi namwombea Mama Samia Suluhu Hassan aishi maisha mema.
Hivi vyumba vya madarasa vyumba 6 vipya kabisa vizuri na vimekamilika ndani ya muda aliyoutoa Mheshimiwa Rais. Na sasa kwamba wanafunzi mmekaa ndani ya vyumba vipya vya mradi huu wa Boost na mnavitumia. Kwa hiyo nataka niwaahidi kwamba mimi mkuu wa mkoa nitafikisha salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais kupitia barua rasmi ambayo itakuwa imetoka shule ya msingi Kivukoni. Kivukoni oye! Dua mlizomwombea pia nitamfikishia kwamba mmemwombea dua aishi maisha marefu, awe na afya njema, na mmemwahidi kwamba mtasoma kwa bidii na wote mtafaulu. Na kama mnavyofahamu nyie mna mtihani, si ndio? Ndio. Mwezi wa ngapi mtihani? Wa 10. Mwezi wa 10. Mtihani wa darasa la 4, ule mtihani wa upimaji, si ndio? Ndio. Na mmemwahidi Mheshimiwa Rais kwamba wote mtafaulu kuendelea na darasa la ngapi? Na mimi nawaombea dua kama mzazi wenu kwamba Mwenyezi Mungu awabariki muweze kufaulu. Lakini kufaulu hakuji kwa dua tu. Ni uombe dua, umwamini Mungu, lakini ufanye bidii katika kusoma na katika kuwa na nidhamu, kuwasikiliza walimu, kuwasikiliza wazazi na walezi.
Eneo ambayo ama kata ambao wananchi viongozi walitoa malalamiko ilikuwa ni hapa kata ya Shano, wakilalamikia hii shule ya Kivukoni na shule ya Shano kwamba wanafunzi ni wengi mno. Na hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umesikia wanafunzi 2000 tu upande mmoja, bado pale Shano na kwenyewe wako wengi hivyo hivyo, wakilalamika kwamba pamoja na nguvu za wananchi lakini bado msongamano ni ulikuwa mkubwa sana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo wananchi hata tungejipiga kwa namna gani kwa nguvu zetu kumaliza ule msongamano, bado ingekuwa ni shughuli ndefu sana. Hata hapo mbele unapoona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hizo nazo zilikuwa nguvu za wananchi katika jitihada za kupambana na ule msongamano. Lakini utaona nguvu hizi za wananchi zimechukua muda, tumejisukuma kidogo kidogo, ikiwemo na mimi mwenyewe mkuu wa wilaya tumejisukuma pale. Lakini kwa kweli jitihada za Mheshimiwa Rais zimetusaidia kwa kiasi kikubwa sana kuondokana na hiyo changamoto ya msongamano wa wanafunzi madarasani.
Kwani hapo mwanzo shule ya msingi Kivukoni tulikuwa ni watoto wa shule ya msingi Shano tukiwa na vyumba 5 tu na idadi ya wanafunzi ambao wapo 2050. Sasa tunajua kwa kiasi kikubwa tumepunguza tatizo lile. Sasa tunaweza kujisimamia kama Kivukoni na kupambana. Tunamshukuru mama, tutailinda na tutaitumia vyema miundombinu hii ili kuweza kufikisha ile azma ya serikali ya kupata elimu katika mazingira na miundombinu iliyo bora.